Namna hiyo mwanamichezo, kokote pale ambapo unatutazama, hii ni SQF TV. Karibu sana hapa, tuko katika SQF michezoni, na hapa ni sehemu maalum kwa ajili ya kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo, taarifa za kimichezo, kujua mambo tofauti tofauti yanayohusisha masuala ya kispoti zaidi. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi, tayari niko studio hivi sasa SQF TV. Mambo ni mazuri kwelikweli na niko na wadau wa michezo. Moja kati ya jambo kubwa ambalo limenivutia kuweza kuwakaribisha studio hawa wadau ambao tutakwenda kuongea nao ni kuhusiana na ile movement jinsi ilivyokuwa, yani kutoka Uturuki mpaka Arusha. Sio Uturuki mpaka Tanzania, mpaka Arusha. Nikisema hivyo utakuja kufahamu ni kwa namna gani ambavyo ipo, yani kutoka Uturuki mpaka Tanzania. Niko nao hapa na watajitambulisha ni wakina nani haswa na wamekuja na lipi hasa. Twende sawa bana, karibuni sana.
Asante sana.
Kwa mdau ambaye anatutazama kupitia SQF TV angetamani kujua kwamba nyie ni wakina nani na mnajihusisha na nini na kwenye michezo mpo katika nyanja hipi hasa. Tukianza na brother pale.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Lairumbe Laiza. Ni mwakilishi na msimamizi wa programu ya Tanzania Talent Search ambayo inaletwa na kampuni na mawakala wa wachezaji wa mpira wa miguu kutoka Uturuki. Ndio.
Ambapo hiyo kampuni kutoka Uturuki ndo inajulikana kwa jina gani? Kwa sababu umetaja kuhusiana na Tanzania Youth
Ndio. Kampuni ni Totic Group.
Totic Group.
Yes, ambayo kazi yake kubwa ni mawakala wa vipaji hasa vya wachezaji wa mpira wa miguu jinsi zote kule bara la Ulaya. Kwa hiyo wao wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuja kutafuta vipaji vya vijana ambao wana sifa na vipaji vya kucheza kwenye klabu mbalimbali barani Ulaya.
Okay, kwa hiyo hii kampuni ya Totic Group kutoka kule Uturuki ndo inakuja na hili swala la Tanzania Youth Search. Okay. Sawa, karibu sana bwana. Lakini pia tuko na mwingine hapa.
Kwa majina naitwa Charles Mwaimu. Ni mkurugenzi wa Youth Talent Sports Center, lakini ndiye mratibu wa shughuli nzima ya Tanzania Star Search.
Sawa sawa, tuna search vipaji bana. Hili ni jambo kubwa, sana. Tukianza na Lazaro hapo, Lairumbe Laiza, unajua majina ya Kimasai yale mengi, Lazaro yamekuwa ni mengi kule, lakini wewe ni Lairumbe Laiza. Tukianzia na wewe hapo kwenye upande huu wa hichi mnachokwenda kukifanya, kwanza imeshafanyika katika mikoa mingine au ndo inaanzia katika mkoa wa Arusha?
Ndio, imeshafanyika na ningependa tu Watanzania wajue, nitoe ka introduction kidogo au utangulizi kidogo juu ya hii program.
Kabisa.
Kwa wanasema ili jambo binafsi, ni kitaaluma, ni mchumi, ni diplomasia. Kwa hiyo niliwahi kuwaza, nilikuwa nikiona siku kuna mechi labda Simba na Yanga wanacheza, nakuta vijana na wazee wamejazana kwenye maeneo ya kuangalia mpira. Nikawa nikafanya tafiti nikasema kuna nini huku? Nikaona kuna interest kubwa sana. Lakini nikaangalia vijana hawaendi mahali, wanaangalia mpira, wanafanya mazoezi, lakini ile mpira hauwalipi. Kwa hiyo nikaandika, tukashirikiana na kijana mwenzangu tukaandika program inaitwa Ibua Vipaji. Kwa hiyo ni document kabisa tumeandaa kama proposal, tukaanza kuwatafuta, kuwatumia marafiki zetu wa hapa Tanzania ambao wanatokea nchi za nje, kutafutia mawakala kwa wachezaji. Kwa hiyo tukaandika 2021, tukajaribu 2022. Tukawaleta, tukampata huyu Firat Totic, huyo ni wale wenye leseni za FIFA. Akaja akafanya scouting Dar es Salaam, akafanya Zanzibar. Na kwa bahati nzuri Zanzibar tulipata vijana watatu na bara tukapata vijana wanne. Kwa hiyo vijana saba wakaenda nje.
Wow.
Siwezi kudisclose mikataba yao, lakini niseme tu kwamba wameshatoka kwenye ile level sasa ya mazoezi, wameanza kuanza kulipwa kidogo.
Ah, okay.
Ndio.
Ni jambo kubwa.
Na kwa details zaidi, hata kama mnafahamu kuna club inaitwa Kagera Sugar. Lakini tumemtoa star pale KU Zanzibar tumemtoa star pale.
Kutoka Kagera kule.
Ndio.
Kabisa, hilo ni jambo kubwa, na ukijaribu kuangalia Tanzania tuna vipaji vingi. Tuna vipaji vingi ukizungumzia mkoa wa Dar es Salaam pale. Naamini kuna vijana wengi sana ambao wana uwezo mzuri wa kucheza mpira na wanahitaji tu kushikwa mkono. Ukienda kwa wenzetu Zanzibar kule napo kuna vipaji vingi na miongoni mwao tunashuhudia wengine ni maarufu kwa hivi sasa wakina Faisal Salum, Mudathir Yahya na wengineo. Kwa nini ilikuwa vijana wachache kiasi hicho, au kwa sababu ilikuwa ni majaribio, yaani watatu Zanzibar, wanne Tanzania bara?
Kikubwa ni kwamba kwanza nilichokiona tuna vipaji vingi sana Tanzania. Na hata yule jamaa alisema kuna vipaji vingi sana za Tanzania, hasa Zanzibar. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wengi hawajajengwa kwenye character. Kuna mambo mengi sijasema, kuna ambao wameenda wengi tu lakini wamerudi. Kuna wachache walirudi kwa sababu, sio kwa sababu hawawezi kucheza mpira, ni character, hawajajengwa kwenye maadili ya kimpira. Wengi wanajua kupiga goli, kupiga mpira, lakini character
Imewafilisha,
wengi kushindwa kuqualify. Na ndio maana ukijaribu kuangalia kwa hii sasa ya mwaka huu, scout ameshauri tuwachukue zaidi waliotoka kwenye academy, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa tunatangaza fursa kwa wote.
Ilikuwa ni ile tunasema gombania goli, atakayesikia anakuja.
Sasa tukaamini kwamba tukiwachukua wanaotoka kwenye academy, tunaamini pamoja tuna kwamba wamefundishwa mpira, lakini wamefundishwa pia na maadili. Yaani kwa maana ya namna ya kuishi na watu, uaminifu, uchapakazi na mambo mengine.
Kabisa. Na safari hii itafanyika kwa Arusha.
Itafanyika Arusha tarehe 16 na 17 manake ijayo.
mwezi huu, mwezi Septemba.
Alafu itafanyika Kilimanjaro tarehe 18, lakini tutaenda Zanzibar tena tarehe 20, tarehe 19 na tarehe 20. Kwa hiyo itafanyika mikoa mitatu sasa, yaani kwa hapa Tanzania mikoa miwili na kule bara.
Sawa. Na hapo kwa Charles Muhimu, wewe ndo hapa Arusha tunasema ni mratibu. Ina maana hawa mabwana wamekuja na jambo lao, ina maana kwa Arusha wewe ndo unaratibu kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Mpaka sasa hali iko vipi kuhakikisha ifikapo siku ya tukio mambo yanakwenda kufanikiwa?
Mpaka sasa nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mwitikio sio mbaya. Mwitikio ni mzuri sana. Simu zimekuwa zikilia mno mpaka ifika mahali masikio yanakuwa yanauma kidogo. Kwa hiyo tunasisitiza tu sasa ni wasaa wa kujiandikisha. Tukijiandikisha mapema inakuwa ni rahisi, kwa maana ya kwamba siku ile ya tukio ya tarehe 16 na 17 inakuwa ni kuingia tu na kupangwa kwa ajili ya kucheza, na isiwe tena zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo zoezi la uandikishaji liendelee sasa. Kwa wale ambao wameshajiandikisha tunashukuru, na wengine waendelee kujiandikisha ili zoezi liwe zuri na kwa haraka. Na kwa upande wa academies, tuna academies ambayo tayari zimeitikia, zimeshasajili wachezaji kule kwao, tayari wameshajiandikisha, makocha wao tunawasiliana. Kwa hiyo nategemea muda wote watatuletea yale majina ili tuweze kuwaweka katika rejea yetu. Tuna academy ya Youth Talent ambayo ni ya kwangu, tayari watoto wameshajiandikisha. Tuna CDTIO, tuna Black Eagle, lakini pia tuna academy nyingine ambayo inatoka Shinyanga. Wenyewe wataingia Arusha Jumapili.
Kwa hiyo wameamua kufunga safari kutoka Shinyanga kuja kufanyia hapa,
kuja kufanya hiyo trial. Wanaamini vijana wao. Kwa hiyo tunaamini itakuwa ina mwitikio mkubwa, watu ni wengi, na tunaamini Arusha tumefikiwa, tunaamini kabisa tutaitendea haki fursa na vijana wetu watakwenda kucheza soka nje.
Naam, mtazamaji wa SQF TV, tupo katika SQF michezoni, na leo tumekuja na jambo kubwa kuhusiana na namna ambavyo vijana Wanaosakata kabumbu wanapatikana na kupelekwa nje huko kwenda kusakata kabumbu. Tuko hapa na Totic Group, huyu ndo mwakilishi, tumepata nafasi ya kumsikia, lakini pia kutoka Youth Talent Sports Center ndugu Charles Mwaimu pia tumepata nafasi ya kuweza kumsikia, na jambo ni moja tu, kuhakikisha kwamba vijana wanajitokeza kwa wingi, na baada ya kujitokeza shughuli ya kwenda kuchujwa inafanyika, na baada ya hapo vipaji vitakavyopatikana basi vitapata nafasi ya kupata ile platform ya kupata vipaji, kupata klabu nje na waweze kuonekana. Sio nje peke yake. Umetaja kwamba Kagera Sugar pale mna product yenu, lakini pia JKU Zanzibar mna product tayari. Hii iko vipi? Vipaji vinavyopatikana mnatumia vigezo gani kugawa kwamba wewe bana utacheza hapa, wewe utacheza hapa, au inakuwaje katika baada ya kupata kile kipaji sasa kukitoa inakuwaje?
Niseme tu kwamba anapokuja yule scout tayari yeye anajua kwa sababu anafanya kazi na timu 117 kwa anapokuja Yes, bara la Ulaya.
Ulimwenguni.
Kwa anapokuja huku Tanzania tayari anajua kila klabu inahitaji mchezaji mwenye kiwango kipi na sifa zipi. Kwa hiyo yeye akija kuscout, ndio maana hatuwezi kusema ni namba kiasi gani, inategemeana amewapata, anakuja na vigezo vyake. Kwa hiyo kuna sababu ya nafasi, unaweza kupatikana wengi wenye qualification na wasiondoke wote. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii program huwa ni endelevu. Hata wale waliokuwa wamechujwa 2022 kuna ambao mpaka sasa hawajaondoka kwa sababu wameshachujwa na wakaonekana wana qualify. Kikubwa huwa akiwa scout anatoa ushauri, anasema waende labda kwenye kambi fulani, waende kwenye academy fulani, na anakuwa anatoa maelekezo waendelee kufanyiwa mazoezi ya aina gani, mpaka wakati mwingine anashauri ale vyakula vya aina gani. So mwingine Akamscout akaona ana kipaji kabisa, lakini akaona hana pumzi, hana spidi.
Ufuatiliaji.
Kwa hiyo anamweka, anashauri awekwe mahali aendelee kupewa hayo mazoezi. Kwa hiyo niseme hii program ni endelevu.
Sawa. Charles Mwaimu, una nafasi ya kuweza kuzungumza na wadau, kuzungumza na wazazi ambao hawa ndo wanapaswa kuweza kuleta vijana wao katika siku ya tukio. Una nafasi ya kuteta nao na kuwaonyesha umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanawaachia vijana na kuja kwenye tukio husika.
Asante sana. Kwanza napenda kushukuru kwa wazazi ambao tayari wanafanya mawasiliano kwa ajili ya kuwaleta vijana wao, wanaonyesha namna gani wanakiamini hiki kitu, lakini vile vile wanajua kabisa kwamba mpira sasa hivi ni ajira na ni ajira kubwa sana, na ndio ajira inayolipa fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo wako tayari, na naomba na wengine ambao wanasikia waweze kutuletea vijana katika programu hii. Huwezi jua, labda ndo bahati ya mwanao akaweza kufanikiwa akatoka.
Hiyo ni kwa upande wa wazazi.
Kwa upande wa wazazi.
Lakini kwa upande wa zile academies ambazo ndo lengo kubwa sasa hivi mnalenga watu watoke kwenye academy waje kwenye majaribio.
Ya, na lengo kubwa nini? Mara nyingi unasema academy inafundisha vyote pamoja na nidhamu. Kwa hiyo tunahitaji nidhamu katika hili jambo letu. Ya, kwa hiyo tunaamini kabisa watakuja vijana ambao ni nidhamu, na Arusha tutakuwa mfano kwa sababu vijana watakaotoka naamini wengi ni wale wenye nidhamu na maadili mema na watakwenda kuwakilisha vizuri mkoa wa Arusha. Lakini vile vile kwa kofia yangu ya ujumbe wa chama cha ya ujumbe wa soka la vijana katika mkoa wetu wa Arusha, nipende kusema kwamba hii ni fursa katika mkoa wetu wa Arusha na tutaipigania kuhakikisha kabisa kwamba soka la vijana katika mkoa wetu wa Arusha linakuwa zaidi. Hii ni chachu. Sasa kama tumewekea ndimu kwenye kidonda kinawasha, basi lazima tuweze kuhakikisha kabisa kwamba kinapata tiba iliyo sahihi na tiba yake ndo hii sasa. Lakini vile vile kwa wadau wa michezo katika mkoa wetu wa Arusha, jambo hili limekuja kwa mara ya kwanza, lina ugeni wake. Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi milango iko wazi, hatuna mtu yote alotushika mkono. Kwa hiyo kwa yote ambaye atakuwa ameguswa, basi atushike mkono kuhakikisha huyu bwana Totic anavyokuja aweze kupata, bado tunahangaika kupata Sisi wakati wetu umeshapita, sasa tumepata hii fursa, basi tuitumie kwa ajili ya taifa la kesho linalokuja, kwa ajili ya manufaa ya mkoa wetu na manufaa ya taifa letu kwa ujumla.
Na mtazamaji, ukijaribu kuangalia sasa hivi soka letu linavyokwenda, tuna kijana ambaye ni product ya Arusha hapa, Novatus Dismas. Huyu anaitumikia timu ya taifa na anasakata kabumbu kule barani Ulaya. Kwa hiyo Arusha tukishikwa mkono tunaweza. Tuna vijana ambao wana uwezo wa kutoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Tumegusia hapa namna ambavyo pia mdau anaweza akasapoti hapo. Muhimu unatakiwa ukazie. Hapo unatakiwa ukazie kwa sababu mdau anaweza akatutazama akasema kwa sababu bwana Totik bwana anatoka kule nchini Uturuki, basi hahitaji chochote katika kukamilisha jambo hili. Kwa hiyo hapo unatakiwa ukazie. Kumbe bwana Totik anakuja, lakini bado kuna vitu ambavyo vinatakiwa msaada ili kufanikisha hili jambo.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Hii ni bahati kwa mkoa wetu wa Arusha Tanzania, kwa maana ya kwamba mara nyingi kuwapata wa scout wanaopeleka vijana nje ni gharama, inabidi uwagharamie kuanzia tiketi ya ndege mpaka kila kitu. Lakini bwana Totik anakuja kwa gharama yake ya kuja. Ina maana gharama ya kurudi sisi tutamgharamia. Ina maana kulala, kula, yote ni juu yetu. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote vinahitaji fedha. Umeona? Kwa hiyo bado mpaka sasa hivi tunakimbizana. Kwa hiyo mambo mengine yote tunayafanya ni juhudi zetu wenyewe kama unavyoona. Kwa hiyo ndio maana tukasema wadau watushike mkono, na katika hilo pia kwa mdau yote atakayetushika mkono, basi sisi tutakuwa tuna tangazo lake pale uwanjani tutaliweka, na maana tutakuwa tuna banners ambayo tutaweka yote ambayo itatushika mkono. Kwa hiyo itaruka kwa sababu ni kitu ambacho pia kitakuwa kinarekodiwa ya, kwa sababu kama umeambiwa ni zoezi endelevu. Zoezi endelevu kwa maana ya kwamba kutakuwa na recording na hiyo recording ataondoka nayo pia kwenda nayo kule. Kwa hiyo bado kupitia ule mkanda ataendelea kuangalia wachezaji pia. Inawezekana katika kuangalia akaona la kuna yule kumbe sikumuona siku ile. Hapa sababu bana sisi kuna fulani, hebu muongezeni hiki na hiki na hiki na hiki. Baadaye
iwe rahisi kutoka ya.
Yes.
Na umesema hapo uwanjani pale kutakuwa na fursa kwa yule ambaye atawashika mkono kuweza kuonekana. Mpango wa kufanya uwanja gani? Kwa sababu hamjaweka wazi hapo.
Mpaka sasa hivi bado tunapambana kuhakikisha tunaupata uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa sababu ni uwanja ambao uko katikati ya mji, lakini pia vile vile ni uwanja ambao ni rahisi kwa watu kufika. Yaani unafikika kwa urahisi tofauti na viwanja vingine. Kwa hiyo naamini kabisa kwa wadau yoyote ambaye anasikia hili na vile vile ana uwezo wa kutusaidia pia kupata kwa urahisi uwanja huo, basi tunaomba msaada huo tuweze kupata. Basi zoezi hili ni zoezi kubwa ambalo ni la kitaifa kwa sababu kama unavyosikia tukitoka hapa Moshi, Moshi Zanzibar. Na tunashukuru kwa chama cha soka pia cha mkoa kuweza kusapoti hapa na pale, pamoja na juhudi zao za kuonyesha namna gani wanataka kutushika mkono pia kutusaidia tuweze kupata uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Basi tunaomba juhudi hizo ziendelee ili tuweze kuupata kwa hiyo siku ya Jumatatu na Jumanne.
Sawa, hii ni movement ya kusaka vipaji ambapo Arusha tumepata bahati ya kuwakaribisha hawa Totik wakishirikiana na Youth Talents kutuletea hapa huu mchujo ambao utapita kuhakikisha tunapata vijana ambao wanakwenda kupatiwa timu huko nje. Tumegusia kwa namna moja au nyingine zoezi litakavyokuwa. Tumekaribisha vijana, tumekaribisha academy kuweza kushiriki katika hili. Lakini vipi kuhusiana na hawa vijana, jinsia ikoje? Kutakuwa na utaratibu wa kuchuja vijana wa kike ama na wa kiume au inakuwaje? Kwa sababu sasa hivi soka linachezwa na wote, ladies wanafanya na boys wanafanya.
Kwa kweli ni mchanganyiko. Ni wa kike na wa kiume.
Aha. Na ile mwanzo wakati mnafanya ile kwenye majaribio ladies ilikuwepo au Aha.
walikuwa wachache sana?
Lakini kwa Arusha tuna vijana wengi wa kike ambao wanasakata kabumbu.
Ya mpaka sasa ambao wamepiga kwangu kutoka mikoani wapo wanne mpaka sasa. Kwa nimeona hilo, na nizidi tu kuwasihi wazazi kwamba wapende kuchochea vipaji. Vipaji ni vinalelewa. Kama kuna swali uliniuliza changamoto ni zipi, ni moja ya changamoto pia nilikuta ni kwa wazazi. Kuna wazazi ambao tuliwapata watoto wao kipindi cha mchujo wa kwanza.
Lakini ilibidi sisi organizers tukafilisika kwanza, kwa sababu kwanza waliambiwa tuliwaweka kambi, lakini ukimwambia tu mzazi achangie chakula, hayupo. Kwa hiyo vijana tumewa scout kuanzia kumtengenezea passport, visa, mpaka anaenda ni sisi tunawajibika. Lakini wafahamu tu kwamba, au Watanzania wafahamu kwamba mascout hawafanyi charity. Hiyo ndio biashara yao. Yaani ina maana huyu kwa mfano alikuwa anazungumza mratibu hapo issue ya kuwatafuta wadau. Mara ya kwanza ilikuwa tunatafuta wadau, lakini tulikuwa tunawachaji pia wachezaji hela. Kama mmewahi kuona walikuwa wanachaji mpaka 69,000.
Kama kiingilio.
Lakini mimi na Totic tukawaza tukasema no, tukiweka viingilio hatutawapata vijana sahihi, kwa sababu vijana wengi wenye vipaji unakuta wanatoka kwenye familia maskini.
Inakuwa ni ngumu kushiriki.
Kwa hiyo tukaamua kusema kipindi hichi waje wale wenye nani ili tuwapate wengi. Kwa hiyo yeye akasema yeye atajitolea kuja kwa nauli zake yeye mwenyewe na sisi turatibu ndani. Kwa hiyo sasa nikashirikiana mimi na yeye, nikamwambia mimi nitahakikisha kila kitu kitakaa sawa, wewe pambania ticket, mimi nitapambania logistics zingine. Kwa hiyo kwa kipindi hichi hatukuwa na sponsors, lakini pia ili jambo hili liende vizuri na lifanikiwe, ni lazima mazingira pia yawe mazuri. Kwa mfano akija scout akaishi maisha magumu Tanzania hawezi kurudi. Na ukijaribu kuangalia, kuna niseme tu kwamba kuna Nigeria anakuja hapa kwa ajili ya scouting, ameiona. Hata nyinyi mkimfollow pale official Freya Totic mtaona ana followers wengi. Kwa hiyo huwa tukiwa na tangazo anaweka kwenye page yake. Kwa hiyo kuna nchi zingine wananitafuta mimi waje waingie, waje kwenye scout. Kwa hiyo niseme tu kwamba wazazi wa vipaji vinalelewa, kuilea kipaji ni gharama. Kwa hiyo lakini pia na taasisi na serikali wajitahidi sana kuwatia moyo wale vijana ambao wanaonekana wana vipaji. Kwa mfano hata sasa hivi tukija tukiwa scout, tukiwapata vijana wajitokeze. Kuna wengine huwa wanapata nafasi wazazi wao hawana uwezo, kwa hiyo inabidi tuwatafute sponsors, tuwaambie bana, aisee, hebu naomba umsaidie huyu kijana aende nje, akifanikiwa yeye mwenyewe atajua namna ambavyo mnaweza mkamalizana. Ndio
Kabisa, na ni jambo jema ambalo mnalifanya. Ukijaribu kuangalia katika shule hizi tulizonazo, huko ndo kunapatikana vipaji vingi, na tumekuwa tukishuhudia mashindano ya UMITASHUMTA au UMISETA. Vipi mliliwaza hilo kwamba mwende kule shuleni muangalie kama kuna uwezekano wa kuwavuta vijana kuja kushiriki katika zoezi hili?
Shule zinakuja. Nafikiri shule nyingi zinakuja. Mfano nimeona vijana wanatoka shule inaitwa shule sekondari Uria, tena wanatoka wa kike wengi sana pale Uria sekondari. Watatu, kuna pia wanaotokea Longido, kuna wanaotokea Mrisho Kwa hiyo kuna shule nyingi tu ambazo zina St Patrick pia watakuja kutoka St Patrick.
Gambo.
Kwa hiyo shule ni nyingi, kuna wanafunzi kutoka kwenye shule nyingi.
Kwa mlizingatia pia.
Ndio tulizingatia.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa SQF TV, hii ni SQF Michezoni na tumepata na wasaa mzuri sana wa kuweza kuhakikisha kwamba tunazungumza na wadau hapa, Laizer Lairumbe ambaye huyu anatoka Totic Group, lakini pia tuko na Charles Mwaimu ambaye huyu anatoka Tanzania
Youth Talent Sports Center.
Talent Sports Center, ambapo tumezungumza nao. Kikubwa zaidi ni zoezi ambalo linakwenda kufanyika tarehe 16 kuanzia tarehe 16 Septemba, katika kuhakikisha kwamba wanasachi vipaji kwa kushirikiana na Totic Group, na hivyo vipaji vinapelekwa nje kwenda kuonyesha uwezo wao kule, ili baadaye huko tuwe na kina Mbwana Samatta wengi, tuwe na kina Novatus Dismas wengi na wengineo wengi, wakina Simon Happygod Msuva wa baadaye. Kwa hiyo ni jambo kubwa hili na tunawatakia kila laheri kuelekea siku hiyo ya tarehe 16 mpaka tarehe 17, siku mbili hizo. Baada ya hapo ni Moshi na maeneo mengine. Kwa hiyo tuwatakie kila laheri bwana. Labda kwa kukazia zaidi namba za simu.
Kwa mzazi ambaye anatusikiliza na akademi ambazo zinatutazama.
Namba ya simu ni 0784 24 24 19. Hii ni namba ya mratibu wa hapa Arusha, Charles Mwaimu. Hiyo.
Namba yangu ni 0755 065 220.
Sawa sawa. SQF michezoni, sisi hatuna la ziada. Boniface Allen, Bwana Fundi, hii ni SQF TV. Asante sana kwake Alvin, asante sana kwake Pendo ambao wako nyuma ya kamera. Mpaka wasaa mwingine kwenye SQF michezoni. Twende sawa.